Wamefunganya virago vyao wakielekea katika sehemu watakapopata utulivu. Hii ni baada ya mashambulizi kuibuka baina ya jamii mbili zinazopakana na kaunti ya Meru na ile ya Isiolo, watoto wakiwa ndio waathiriwa wakuu. Familia zote zinazopata 3,000 zikielekea katika shule hii ya msingi ya Kadhidhine Igembe ya Kati.
Da iko watu waliingia maneno ya revenge kwa hii communities. Mtu mwingine alinyang'anywa pikipiki na kuchomwa, ndiye kaleta hii maafa. Tayari watu karibu watu 10 walifariki.
Watoto wangu saa hii sielewi wako wapi. Njuu kutoka tangu jana hiyo vita ilianza. Mimi si kwenda nyumbani kwangu na hata watoto wangu sijui wako pande gani.
Kiini cha mashambulizi yenyewe ikiwa haijajulikana, wakazi wakidai kuwa ni mgogoro kuhusiana na lishe ya mifugo, hivyo basi kusababisha vijana kuteketeza nyumba kadhaa ikiwemo kituo cha polisi. Watu watatu wakiwa wamelazwa katika hospitali ya Maua Methodist wakipata matibabu ya majeraha ya risasi,
Wanakuja hata na bunduki wakiwa wanainua juu, serikali wenyewe wanawakimbia, lakini wao hakuna jambo wanawachukulia. Lakini sisi wenyewe hata ukionekana mishale unakimbizwa mpaka nyumbani kwako.
Watume RDU na GSU waletwe pande ya Igembe na pande ya Tigania waweze kupambana na hawa bandits.
hali iliyopelekea baadhi ya wanafunzi kutokwenda shuleni kuhofia usalama wao na kuacha madarasa yakisalia mahame. Wasimamizi wa kanisa katika kaunti hizo wakiyakashifu mashambulizi hayo.
We have also put in place a team to consult with the leaders in the affected area to identify and resolve the issues of contention.
Wakazi hawa sasa wanasema licha ya kuwepo kwa maafisa wa usalama, usalama wao uko mikononi mwao, kwani sio mara ya kwanza kwa mashambulizi ya aina hii kuwakumba. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.